Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Mradi wa REA katika mkoa wa Rukwa ulikuwa ukamilike mwezi Juni 2015. Cha ajabu Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna mkandarasi yoyote kwenye site katika mkoa wa Rukwa, hasa laini ya kutoka Kirando kwenda Namanyere, Kipili na kutoka Kasu kwenda Swaila. Wakandarasi ni nguzo tu zimesimama, hakuna mkandarasi. Leo ni miezi mitatu hakuna mkandarasi. Lini wakandarasi watarudi kwenye site?
Waziri, majibu lini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, naomba nimjibu rafiki yangu Mheshimiwa Kessy, mbunge wa Nkasi kama ifuatavyo. Swala la Nkasi na lenyewe ni maeneo yenye matatizo, na napenda nizungumze, atakayenilaumu shauri yake. Maeneo yote ambayo hayana wakandarasi wa Tanzania yamekuwa na utendaji mbovu. Niwapongeze makandarasi wa Kitanzania, wanafanya vizuri kwenye mradi wa REA namba 2. Ukiwarenki wanaofanya vizuri, Abani anafanya vizuri, Sengerema anafanya vizuri, Demo anafanya vizuri, Namsa anafanya vizuri, Oka anafanya vizuri, ni Waswahili. Lakini hawa wageni wamepata matatizo katika kuweza kuimanage sehemu ya Tanzania. Mheshimiwa Kessy, hilo swala kama likisipotekelezwa ni mimi nitakuwa nimekuangusha. Nalisimamia. Nitahakikisha nasimamia Nkasi na maslahi na Nkasi, mzee Kessy, na wewe unajua.
Asante Mheshimiwa Murji, jiandae wa mwisho Ndassa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naye nataka kumuuliza naibu waziri kwamba mwezi uliopita Mheshimiwa Waziri alikuja Mtwara na kufanya mkutano wa hadhara mjini pale na kuahidi kwamba maeneo yote ambayo hakuna umeme mpaka ifikapo Julai mwaka huu umeme utakuwa umewaka. Na mpaka sasa hivi naongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna dalili ya aina yoyote. Na ukizingatia umeme huu utakayewaka maeneo yote, gesi hiyo inatoka Mtwara. Tunataka kumsikia Mheshimiwa Waziri anatusaidiaje ili tuweze kupata umeme.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini naomba kumjibu Mheshimiwa Murji kama ifuatavyo. Najua mimi ni naibu waziri. Sasa anaposemwa waziri wangu na kuwa mwangalifu kwenye kujibu. Sio kwamba haijafanyika kitu mzee Murji. Mzee Murji, kaulizie, sio kwamba haijafanyika kitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba muwajenge moyo watendaji wetu. Vijana wako kazi, wanafanya kazi. Wanaweza kuwa hawajatosheleza lakini wanafanya kazi. TANESCO wanafanya kazi, REA wanafanya kazi, wakandarasi nimetoka kuwasifia saa hizi wanafanya kazi. Mzee Murji, niko tayari niache jimbo langu nikatetee watendaji wangu. Watendaji wangu mimi ni muhimu. Sifa ninazopata waziri wangu ni kwa sababu ya watendaji. Mzee Murji, Mwenyezi Mungu atusaidie na Ramadhani hii, vijana wanafanya kazi. Watu wa REA wako wanatafuta pesa za ziada kwa ajili ya Mtwara vijijini, Mtwara mjini na mikoa yote ya Lindi na Mtwara. Lakini ninachowaomba hawa vijana, mkiwakatisha tamaa, sisi mawaziri si chochote.
Mheshimiwa Ndassa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niruhusu niwapongeze sana sana, nipongeze sana serikali hasa TANESCO pamoja na REA kwa kazi nzuri sana wanayofanya kututoa 10% na mpaka 36% ya umeme vijijini na mjini. Lakini pia niruhusu Mheshimiwa Mwenyekiti nimpongeze sana Mheshimiwa Kinana, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuenda eneo moja ambalo tangu uhuru kisiwa cha Ilugwa kilichoko Ukerewe, kama ulivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, umeme umeombwa. Swali langu, kwa sababu huyu Chiko umewasifia sana wakandarasi wa ndani wazalendo, huyu kandarasi Chiko amechukua maeneo mengi kweli kweli, lakini utendaji wake ni wa kusuasua. Mheshimiwa Waziri, nataka kupata maelezo tatizo hasa la huyu Chiko, hasa kwenye jimbo langu la Sumve, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini, lakini kazi haiendi kule jimbo la Sumve. Tatizo hasa ni nini, Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, naomba kumjibu Mheshimiwa Ndassa, mbunge wa Sumve, ambaye yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sio muumini wa kwamba mfinyanzi ulia gaeni, wala sio muumini wa kwamba seremala akalie gogo baada ya kukalia furniture. Ili swala la Chiko nitalisimamia mwenyewe, na nimeshamwambia mchina yule lazima kwa mwenyekiti umeme uwake. Mambo ya mfinyanzi ulia gaeni ni ya zamani. Atakayenilaumu anisamee bure. Hata ukiamka asubuhi unanawa uso wa kamati ya nishati ya Wizara ya Nishati na Madini ni mwenyekiti wake, amefanya kazi nzuri, amefuatilia pesa, amejenga hoja ya kuongeza toso. Kwa hiyo itafanyiwa. Na kijiji cha Kirugwa alichokwenda mwenyekiti, katibu mkuu wa chama, napeleka sola mini grid kisiwani, visiwa vyote vitawaka. Na hizi sio porojo, tumeshafunga uniti 500 katika mkoa wa Kigoma. Sola mini grid 500 zimefungwa na zingine zinakuja. Visiwa vyote vya Ziwa Victoria, mambo mazuri yanakuja. Maisha bora wanasema ni mchakato, sio tukio, na maisha bora yameanza kuonekana.